Sikiza mume wangu, nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi sifurahi kabisa hii ndoa ya SEMI na BADOURA. Sifurahi kabisa. Hivi SEMI kaona kitu gani kwa BADOURA ambacho Shangwe hana? Eh? Yaani SEMI kaacha kumuoa Shangwe mwenye hela zake, kwao wana hela, anakuja kumuoa hichi kidudu hichi kibadura. Mimi sifurahi kabisa mume wangu.
Wewe uko pamoja na mimi. Mimi mwenyewe sijafurahia hiyo.
Ni nini alichonacho BADOURA ambacho mimi sina? Njoo kwangu ABDI, nitakupenda kuliko mtu yoyote hapa duniani.
Sasa mama, nisipoteze sana muda. Nakuja tu kwamba taarifa kwamba mnatakiwa mjiandae kwenda kwenye ile kitchen party ya BADOURA.
Kitchen party ya BADOURA inafanyikia wapi?
Sherehe itafanyika pale pale nyumbani kwa Mr. Kalama.
Kaka SEMI, mbona sijawahi kusikia kama sherehe inafanyikia nyumbani kwa mwanaume?
Hata mimi sijawahi kusikia kitu kama hicho.
Aishi iko hivi. Mr. Kalama na familia yake wanasafiri kuelekea Dubai. Unaelewa? Na wanaenda kufanya shopping kwa ajili ya maandalizi ya harusi yote. Sasa pale kupako free sasa hivi, kwa hiyo nimeruhusu tufanye hicho kitu.
Sasa baba, mimi nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Unisaidie shilingi milioni 1.
Milioni 1?
Ah. Nisaidie, nipe 100,000. Nipe 100,000 tu. Itanitosha.
Nitaona asubuhi itakuwaje.
Sawa, najua hiyo hela nahitaji ili iweze kunisaidia pale nitakapokuwa niko kule nje kule. Pale nitakapokuwa nikiishi. Unajua sasa hivi sina pesa kabisa. Alafu hizi gharama zote mimi naandika hizi. Naandika kila mahitaji ambayo nachukua kwako nini, mimi naandika, naandika, naandika. Kwa hiyo pale nitakapokuwa nimerudi Iringa, taangalia zile gharama zote, alafu nitakurejeshea.
Shemeji, vipi? Mbona unapendeza hivi shemeji yangu? Safari ya wapi?
Nina business meeting sehemu.
Business meeting?
Yep.
Sasa hivi shemeji yangu?
Nimeshakwambia ni mambo ya kibiashara.
Okay. Ni wapi uko unaelekea?
Somewhere Ubungo.
Ubungo? Bahati ilioje? Mimi mwenyewe nilikuwa naenda huko huko. Kwa hiyo unaweza kunipa lift tu shemeji yangu.
Unajua shemeji Hassan?
Shemeji, una uhakika unaenda Ubungo au?
Hivi Hassan, ni kwa nini unapenda kunifuatilia na kunikosesha raha? Na ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa nyumbani kwetu?
Nimekuja kumwangalia mzee na watoto. Si unajua kama SEMI anaoa? Nikiwa kama mwanafamilia, ni lazima nijue kinachoendelea.
Seriously? Hebu niambie. Hayo ni mapenzi ya kweli ulionayo au kuna vitu vingine behind? Make unawezaje kuonyesha kujali familia yangu namna hiyo? Hata wadogo zangu, hata kujua SEMI anaoa?
Shemeji, mimi najali. Nikiwa kama mwanafamilia, ni lazima nifuatilie kwa kina. Endapo ukienda unalegalega, usije ukamtia aibu kakaangu, ukaliharibu mpaka jina la mzee Kalama. Okay. Si umesema unaenda Ubungo? Wewe nenda. Mimi nitachukua taxi au bajaji. Safari njema.
Shemeji yangu, sitochoka kufuatilia na nitahakikisha unarudiana na kaka yangu.
Kwa ajili ya kupata kila linalojiri, tafadhali subscribe katika chaneli yetu na ubonyeze link inayojitokeza ili kufurahia video zaidi.